Sana. Nawakaribisha kwa mara nyingine tena siku hii njema ambayo Mungu ameifanya, siku ya tarehe 26. Tunakuja tena kwenye kipindi cha neno la siku, na leo tuna ujumbe unaosema uwezekano wa kuwaangusha maadui zako. Uwezekano wa kuwaangusha maadui zako. Biblia inasema katika Zaburi ya 44 mstari wa 5. Zaburi ya 44 mstari wa 5. Maandiko yanasema, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu. Ni jambo la ajabu sana. Ni jambo la kufurahisha. Maandiko yanasema kwa nguvu zako, yani nguvu za Mungu, sio nguvu zetu sisi. Nguvu za yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi tunayemtumaini, kwa nguvu zake hizo tutawaangusha maadui wetu. Kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Nataka ujue kwamba kuna maadui wakuu wa aina mbili. Maadui wakuu wa aina mbili. Aina ya kwanza ya maadui ni maadui wa kiroho, maadui wasioonekana. Hapa ni pamoja na shetani mwenyewe Lucifer, mapepo yaliyoasi pamoja naye, mizimu, maroho yanayotumika kutoka kwa watu waliokufa na kadhalika, majini kwa watu ambao tunaishi pwani kama Zanzibar tunafahamu watu wanatengeneza majini, wachawi ambao wanafanya kazi za kuyaloga maisha ya watu, lakini na watu wanaitwa wanga. Hili ni kundi la kwanza la hatari la kiroho ambalo linafanya kazi kinyume na maisha ya wenye haki bila wenye haki kuona. Lakini kundi la pili ni kundi la wanadamu ambaye hakupendi na hapendi ufanikiwe, na inawezekana sababu ya yeye kwa sababu ya yeye kupenda usifanikiwe au kutokufurahia ufanikiwe inatokana na roho zile zile za mashetani. Lakini binadamu unayemuona unafanya naye kazi, lakini unajua hakupendi. Mnaishi naye nyumba moja, lakini unajua hakupendi. Labda ni yote ni wafanyabiashara na mnafanya biashara katika mtaa mmoja, na anakuona unafanikiwa, anakuona unapata wateja kuliko yeye. Kwa sababu hizo hakupendi, na unajua kwamba hakupendi. Hata ukimsalimu wakati mwingine hakuitikii vizuri, kwa sababu anaona unapata mafanikio kuliko yeye. Sasa aina hizi mbili za maadui, Biblia inasema kupitia nguvu za Mungu tunaweza kuwaangusha, kwa sababu lengo la hawa maadui ni kuyaharibu maisha yetu, ni kuyaangusha maisha yetu, kuyarudisha nyuma maisha yetu. Lakini kwa sababu tunamtumaini Mungu, tunamtumaini Kristo, Biblia inatuhakikishia tunaweza kuwaangusha. Unaposoma katika Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 18 unaonyesha jinsi ambavyo Yesu anasema alimuona shetani, aliziona hizi nguvu za kiroho zisizoonekana. Anasema Luka sura ya 10 mstari wa 18, na alimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama vile umeme. Bwana asifiwe. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba Mkristo ana uwezo kuzishinda nguvu za giza za kiroho, kuzishinda nguvu za mashetani kwa maombi, kwa kuzikemea, kwa kuzitamkia ya kwamba hamniwezi, ninawashinda kwa jina la Yesu, ninawashinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo unaweza kuwashinda wachawi, kuyashinda mapepo na yakaanguka, kuyashinda majini na kumshinda shetani mwenyewe. Lakini kwa upande wa pili unaweza ukamshinda pia adui anayeonekana kama vile Daudi katika sura ya 17 ya Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17 tunaona Daudi akimwangusha Goliath, ambaye ndani yake kulikuwa na maroho ya mashetani, lakini mtu alikuwa anaonekana ananyanyasa watu, anatukana watu wa Mungu, anasumbua watu. Huyu Daudi alimwangusha kirahisi mno.
Kwa hiyo adui wa aina yoyote anayejitokeza kwenye maisha yako, kwa sababu unajua kuomba, unajua kukemea, unajua kuchukua hatua zote za kiroho, maandiko yanasema kwa nguvu zako tutawaangusha maadui. Kwa jina la Yesu unaweza kuangusha maadui. Kwa damu ya Yesu unaweza kuangusha maadui. Kwa mamlaka tulionayo, maadui wote wa kiroho wanayejaribu kutaka kuyaharibu maisha yako, ninawatangazia kuanguka kwao. Na wewe utainuka, utasimama, utaendelea na utafanikiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akuangazie nuru ya uso wake na akufanikishe na akupe amani. Mungu.